Anapenda uwepo wako, anapenda wewe kuwepo. Ndio maana Adam alipoondoka kwenye uwepo wa Mungu kilimsumbua Mungu sana, kwa sababu Mungu anapenda uwepo wa mwanadamu. Kwa hiyo wewe ambaye umefika, tambua ya kwamba Mungu anapenda sana uwepo wako. Mungu anapokutazama anasikia kufurahi, kwa sababu wewe na mimi tu kazi ya mikono yake. Tunataka tuanze tena kipindi chetu kwa njia ya maombi. Biblia inasema kila mtaua na amuombe Mungu kila anapopata nafasi. Kwa hiyo hii ni nafasi njema ambayo Mungu ametupatia tena siku hii njema ya leo. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Mungu kwa neno lile la Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ile ya kwanza na ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema hivi kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza mstari ule wa 18 sura ya kwanza, anasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Anasema neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Neno la Mungu ni nguvu yetu. Neno la msalaba ni nguvu yetu. Hebu ujisikie tena kwenda mbele za Bwana na umwambie Mungu kwa habari ya msalaba wa Yesu. Msalaba wa Yesu umelipa deni zetu zote tunazodaiwa. Msalaba wa Yesu umemaliza yote. Ndio maana Yesu alipokuwa pale msalabani alisema yote yamekwisha. Kwa hiyo hebu ujitakase mwenyewe, watakase na wenzetu watakaokuja mahali hapa, na ukimaliza litakase eneo hili, alafu uinue msalaba wa Yesu ulioachilia hiyo damu ya utakaso. Leo tuna ujasiri wa kusimama kwa Bwana. Tuna haki ya kudai mbele za Mungu madai yetu kwa kile tunachokihitaji, kwa sababu ni msalaba wa Yesu, msalaba ambao umefanya kaburi la Yesu liwepo, na kaburi halikuweza kuzuilia Yesu kutoka ndani, wala jiwe halikuweza kuzuia Yesu kutoka ndani. Na ndio maana waimbaji mbalimbali wanaweza kusema juu ya msalaba wa Yesu. Na sisi tunasema msalaba ndio asili ya mema, na nitatua mzigo hapo. Na tena tunaweza kusema lisifiwe kaburi la Yesu na usifiwe msalaba wa Yesu, ambao kwa huo msalaba leo tuna ujasiri wa kuitwa watoto wa Mungu. Kwa huo msalaba leo tuna neema ya kwenda mbele za Mungu na kusema na Baba yetu. Usisahau damu ya Yesu. Itifaki ni damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Msalaba